Fresh mwanangu.
Ya mwanangu, unajua mimi hapa sielewi.
Shida nini?
Shida mwanangu, mazingira ya kazi tunayofanya. Sometimes tunafanya kazi usiku na mchana. Hivi unaonaje siku moja labda tukapata chetu na sisi tukaanza kujitegemea?
Kazi ndo hizi hizi mjomba, kazi za mtaani ndo hizi.
Utoboi. Wale watu unaoona wametoboa hawajaanza hizi kazi za viwandani. Watu walikuwa na mahitaji, wanaenda kukopa sehemu fulani wakaanzisha biashara yao. Kwa mimi nataka hii kazi tuachane nazo.
Ufanye kazi gani sasa hivi sasa hebu nipe.
Sasa mimi nawaza tuingie kwenye sanaa
Ah, sanaa nini?
ya uigizaji.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Blaza, sanaa ina hela, ina hela.
Sanaa ina hela wapi mjomba? Watu huko wanalia shida kila siku tu.
Ah, blaza, wewe una wazo gani labda tukiachana na sanaa?
Bora tupambanie mtaani hivi hivi.
Sasa blaza, katika hiyo kazi unayofanya wewe, hebu nitajie mtu hata mmoja ambaye amefanikiwa.
Ndio nafanikiwa.
Katika kazi yako wewe unayofanya, ndio nitajie mtu unasema fulani alifanya hii kazi akatoboa maisha.
Wapo wengi.
Mimi kwenye sanaa naweza nikakutajia watu walo.
Sasa unaona mwanangu, kina Mwesa unaona mtaani wanapambana kila siku wapo.
Sawa. Wao kulikuwa na watu nyuma yao walikuwa wanashika mikono.
Hata wewe unaweza ukajishikisha kwa mtu ukatoboa tu brother.
Blaza, mtu mpaka anakuja kukushika mkono ina maana kuna kitu fulani anakiona kwanza kwako, afu ndo anakushika mkono.
Tatizo ni wewe tu hujajiamini. Jiamini, utakuwa na mpango, kuwa na moyo wa kufanya ile kitu.
Sasa tuingie tu kwenye sanaa. Tuingie kwenye sanaa, tuigize, tuna shoot movie ambayo ipo serious, kuna nyingine tuna shoot labda vichekesho vichekesho. Usikute mwanangu baada ya siku mbili tatu hata miaka miwili tunatoboa.
Mjomba, huko hamna issue sasa hivi, hamna issue huko. Wasanaa sasa hivi kwani wako wangapi waigizaji? Wana wapo.
Kuna mtu namfahamu.
Vipi?
Yule jamaa alianza kidogo kidogo, tena alianza kurekodi anatumia simu ya mkononi. Smart ya mkononi. Akawa anarekodi kidogo kidogo anatupia mtandaoni, baada ya muda akapata mashabiki. Pata mashabiki, maisha yakaenda. Jamaa sasa hivi ninavyokuambia hivi, jamaa sasa hivi anasomesha wadogo zake.
Ilikuwa mwaka gani kwanza?
Hudi Victor alianza 2019.
Kipindi kile kiswaswadu au rekodi na
Alikuwa anatumia simu ya mkono, tena simu anayotumia ni Itel ile ya mkononi, anarekodi, anashuti, anatupia mtandaoni. Jamaa sasa hivi kumiliki hata milioni 10 kwenye akaunti yake ni kitu
Alitoboa kupitia sanaa au nini?
ni sanaa. Kitu kama sanaa, kuna vitu vingine havijifichi. Kitu kama sanaa, ukiigiza movie, unatupia YouTube, Instagram, unapata viewers. Ukipata viewers ile ndio hela yako. Haya, umetupia movie YouTube, ukapata views labda 700,000, ile ni hela yako ile.
Sawa brother. Mimi bwana, wazo langu mimi haipo huko.
Ah, kuna
Mimi siwezi kutoboa kupitia njia ya mtu bwana.
haya, unamfahamu nani Guli sasa hivi si anaigiza na yeye?
Mimi yeah.
Alianza mdogo mdogo na yeye. Sasa hivi
Sia.
kwa hiyo afu ni mwanangu sana.